Unaweza kuona kule ndani watu wamejaa. Umejiandaaje
Mimi nimejiandaa vizuri na ndio maana nimekuja. Ningekuwa sijajiandaa kimbia, sinajijua.
Okay.
Mpaka kufika hapa basi nimejiandaa, niko vizuri na uhakika nitakiwasha sana, tu watu wataenjoy, hela zitaenda vizuri.
Sheni mic jamani. Wewe usingekuwa fit usingetokea kabisa leo.
Jamani,
Mimi nije kujizalilisha zinakuwa muhimu.
Unaweza kufanya hivi?
Na wewe ndio si unajijua mwenyewe akili yangu.
Okay.
So Leonardo, namshukuru kwa kuja kwanza hapa kwa sababu amekuja kujifunza vitu vingi. Jinsi ya kufanya comedy atajifunza siku ya leo.
Lakini anaonekana kama yuko tayari hata kugombana kwa sababu alipita hapa akiwa kifua wazi kabisa.
Kuambia jamani, miadarati inajionyesha hadharani, baada ya kukemea nyewe mnacheka tu.
Basi kabisa Leonardo Cheka Tu mwaka Juni kama sikosea.
Nasikia.
Kwa wewe hii ni competition kubwa ambayo inaandaliwa na Tanzania.
Na mimi nilishinda pia, nilishinda the best comedy challenge.
Okay.
Baada ya Cheka Tu alikuja mashindano ya washindi, yani ya wababe ndio pambano moja. Nikawa wa kwanza mimi. Na yeye akiwemo alitoka.
Okay, sawa.
Pengine labda Ndaro, labda zungumzie hili. Kwa kuja kwa Leonard kuwahi mapema kabisa. Leonard kawai mapema sana hapa. Unahisi ni kwamba kajipanga sana ama kuna kitu labda amekuja kukifanya ili ukifika pale eh?
Hamna alichokifanya. Fanya hakuna. Ni basi tu niseme labda ni hana kazi za kufanya zingine, unajua. Yes, sisi wengine tuna vitu vingine tunafanya. Kwa hiyo unamaliza hili jambo una mia hili, una mia hili, vitu kama hivyo. Kwa hiyo kuna vitu nilikuwa navifanya, nilivyomaliza ndio nimekuja kumalizia na huko.
Pembeni yako naona uko na binti mrembo mzuri sana. Kwa nini Tunda na asiwe mtu mwingine yote kutangozana naye red carpet?
Tunda rafiki yangu sana.
Kwa hiyo urafiki ndio umefanya wewe umchague yeye kuja naye red.
No, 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 ni rafiki yangu. Hii show ameona ni kubwa akatamani aje kuiona kwa sababu sio mwenyeji sana kwenye hizi show Mlimani. Akaniomba nije naye niwe kama mtu wa kumguide, yaani kama tour guide.
Umekuja kama tour guide. Tunda, mambo mzima?
safi.
Tunda, pongezi kwa kuja na Ndaro.
Haya, asante.
Hatukutegemea kukuona. Na Tunda sio mtu wa vitu hivi. Imekuwaje leo?
Leo ndio maana nikatamani, mimi napenda sana comedy. Napenda sana comedy, ndio maana unaona ukaribu wangu na Ndaro umekuwa mkubwa sana.
Yeah. Okay.
Oh, alipokuja leo nikaona na hii ya comedy pia inipite tena na leo nikaona hapana. Nikamwambia nipite tukaja wote.
Ko amekupitia yeye. Na outfit ulizozivaa Ndaro ndo amechagua ama? Usiniambie. Na ukaribu wa kuchaguliana mpaka nguo.
Sana
Ukaribu wenu ni mzuri sana. Na
Kwa watu nyumba ambapo nyinyi mnapotangozana sasa hivi au maneno.
na mimi sio mtu wa kuhofia sana maneno.
kama nakumbuka kuna baadhi ya klipu zilikuwa zikionekana kwenye mitandao ya kijamii zikimuonyesha Tunda na mtu mmoja. Watu wakawa wanasema Tunda na huyo jamaa wako kwenye mahusiano. Kuja na Ndaro hapa leo, au hisi labda inaweza kukuvunjia mahusiano yale ya kule? Na aliposti Juma Lokole.
Sikili. Hapa joto jamani.
Jamani hapa joto, sogeni kidogo.
Hapa ni joto, alafu haya maswali tungefanya baada ya Ndaro kuperform kwanza, alafu muda ni marefu, mimi nasikia joto.
Tujibu tu hilo ili tujue. Au hisi labda mahusiano yanaweza kavunjika kule?
Mahusiano yale
Kule ambapo Juma alipostigi akasema upo kwenye mahusiano penzi zito.
sikuona
Na akasema siku sio nyingi tunasubiri ndoa kwa sababu barua na mahali tayari.
Wewe tumalizie na
sijaona.
Mbona Ndaro kama hili swala limekuumiza hivi?
Hebu tuongelee show.
Chagua Ndaro ndio ya kuleta Leonardo na watu wengine.
Hili swala halijaku.
Lakini si kila mtu ana mtu wake ambaye anampenda sana kwenye mimi Ndaro nilikuwa nampenda sana vichekesho vyake na nini.
Ulikuwa unapenda sana vichekesho vyake.
Yeah.
Show, sasa utasubiri nini mandazi?
Okay, unawaahidi nini mashabiki zako?
Tuondoke.
Maana
Nawaahidi nini? Nawaahidi show nzuri, watu wataenjoy, watacelebrate sababu nimejiandaa muda mrefu sana. Vitisho vilikuwa vingi kwenye mitandao, Leonardo anatisha na mimi natisha. Kwa hiyo vitisho visishie kule tu, tuje kujidhalilisha kwa kama ulikuwa unatisha kumbe hamna kitu. Leo ndio itatambulika humu ndani. Kwa hiyo nimejiandaa vizuri. I'm sure kila mtu ataenjoy aliyeingia humu ndani siku ya leo.
Ndaro, kwa upande wako kile kipindi ambacho mlikuwa mnafanya kama ugomvi, mnabishana kati yako wewe na Leonardo, ilikuwa haijakuletea labda mtafaruku kwa mashabiki, kwa sababu mashabiki wanapenda kazi zako, wanapenda kazi za Leonardo. Ilikuwa haijaleta shida labda?
Ilileta wapo walikuwa wananiattack, wana mind na mimi na mind. Yaani mimi mtu akiniattack na mimi namuattack, yaani sijawahi kurudi nyuma.
Kwa nini?
Kwa hiyo na kishamuattack na yeye anaanza kuona kama huyu mbona kama yeye ni cheese kabisa huyu. Inabidi ajirudi tu. Natafuta mwingine ambaye ananiattack, namfuata hadi mimi nafuata hadi DM. Yaani na tabia moja, mtu ukiniattack mimi, sawa?
Kwenye comment.
Nitakujibu. Nisipolizika na ku DM. Nikiona haiwezekani natafuta hadi watu wako karibu waliokufollow. Hii nijue mnamjua huyu, nikutafuta hadi ulipo. Kwa hiyo nimejaribu kuzisolve mpaka sasa hivi zinaenda clear kabisa.
Watu wanajiuliza kikofia chako kile, mbona leo hujaja nacho?
Sawa sawa.
Kipo. Na mdaka mtakiona.
Utapanda nacho nyumbani.
Yeah.
Sija kama ni kikofia ambacho umekabidhiwa nyumbani.
Bwana.
Ulichokabidhiwa nyumbani Ya kufanya nacho kazi.
Hapana, hapana, hapana.
Sawa sawa.
Ndaro tunakadiria kwamba labda inaweza kanisa 7 au saa 8 show ikaisha hapa, au sio? Unapomsindikiza kumrudisha nyumbani, bibi anapokelewa na nani huyu?
Jamani.
Anapokea nani? Sasa mimi nitajua familia yake inapangaje naye mpokee au kila familia na mpokeaji. Unaenda mwenyewe.
Sasa jamani, mimi ni mtu mzima, mimi naenda mwenyewe.
Anaenda mwenyewe, si umempitia wewe, umemfuata nyumbani?
Yes, nitaenda na drop kwake pale, mimi nitaondoka.
Ah, kwa nyumbani kwake. Okay, sawa. Mi nampenda sana. Baadhi ya watu zungumzia vitu vifanya kumposti binti yako kwenye mitandao akiwa na labda nguo zile vimini vimini. Sema kama una
Mimi kwanza sio mtu wa kusikiliza watu maneno, nishakwambia kama mwanzo.
Yes.
Kwa hiyo watu maneno yao hawezi kunifanya kunichagulia system ya kuishi mimi na mtu.
Yeah, okay.
Kwa hiyo wewe kama unampenda Lola, mfuatilie Lola, that's all. Hayo mambo mengine waniachie mimi mama.
Waache, wakuachia wewe mama. Sawa, mimi niseme asante sana.
Haya, bye.
Bana, ni usiku wa Ndaro na Leonardo hapa Mlimani City. Tuko na mama yetu hapa, Mama Wigi amekuja hapa kuangalia kile ambacho watoto wake atakifanya leo. Mama, shikamoo. Shikari.
Marahaba, niko vizuri.
Unaendeleaje? Naona maiki ziko nyingi sana hadi unaziogopa.
Nakwambia hadi
Wadau wana hamu ya kusikia neno lako katika usiku huu.
Ndio, ndio,
Watoto wako wako hapa wamekuja kushow love kwa watu, lakini pia kuwachekesha.
sawa sawa.
Umeipokeaje hii competition ya watoto wako wawili Ndaro na Leonardo?
Mimi nimepokea kwamba nimekuza. Unajua ukilea watoto ukaona hata jamii inaanza kuwatambua kwamba sasa ni wakubwa, wakatambua wanachokifanya, we mzazi unajisifia. Mimi nimefurahi tu, naona kwamba sasa wanangu wamekuwa.
Kama mama, leo ni watoto wako wawili, wewe mwenyewe, wote wapo kwenye kinyang'anyiro cha fedha fulani. Kuna namna mama una wish kwamba mwanangu fulani akifanikiwa kuchukua nitafurahi zaidi?
Hapana, mi ni mzazi, wote ni wa kwangu. Unasikia? Mimi atakayepata kikubwa ni wa kwangu, atakayepata kidogo ni wa kwangu. Alafu mimi sasa sijui, sioni kama kuna aliye zaidi ya mwenzie, ila leo watu wataamua wao wenyewe kwamba fulani ndio zaidi ya mwenzake, lakini mimi kama mama mimi naona wote wako sawa.
Sawa sawa. Kama mama ambaye unachekesha na watoto wako, moja ya mambo makubwa sana mitandaoni ni kati ya Leonardo na Ndaro, nani anaongea sana Kiingereza?
Ndio.
Wewe ambaye unafanya kazi nao, kwa kweli sikio lako limewahi kumsikia nani akizungumza vizuri Kiingereza?
Wote wanajua Kiingereza, ujue Ndaro pia ni mwalimu. Ni mwalimu aliyesoma tu kabisa. Sema tu katika mizaha yake yeye amemwachia mwenzake aongee Kiingereza, yeye aongee Kiswahili tu. Kiswahili na Kiha anachanganya yule.
Unadhani okay, tuendelee mama.
Kwa hiyo mimi nasema wote ni wasomi tu wale, mmoja injinia, mmoja mwalimu. Kwa hiyo Kiingereza anakijua tu.
Sababu gani imefanya kina mama kama wewe kuwa adimu kwenye tasnia ya comedy hapa nchini?
Uoga. Wanaogopa kufa kwenye stage. Kwa sababu stand up comedy sio ya kitoto, ni kausha damu. Sasa mtu anasema